Mwishoni mwa wiki hii kulikuwa kuna jambo kule kisiwani Pemba, tunasema ile kampeni ya kijani kijana na kijani, ambapo ilizinduliwa kule kwa upande wa kisiwani Pemba, na kuna mambo mengi ambayo yametokea kule kisiwani Pemba. Karibu sana Comrade Hamisi Mbeto.
Kama mnavyojua kwamba tulikuwa tuko kwenye juma la kuadhimisha miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tulianza na uzinduzi wa miradi, makongamano, lakini tarehe 2 tuliazimisha kwenye uwanja wa Gombani.
Ndio.
Lakini kabla tarehe 2, tarehe 1 kulikuwa na mkesha maalumu mkubwa ambapo ulifanyika katika viwanja vya Tibirinzi.
Ndio.
Alikuwa mgeni rasmi, alikuwa makamu wa pili wa rais. Lakini siku hiyo hiyo pia kulikuwa na dua kubwa, ilikuwa saa 10 pale, mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais baada ya kutoka kwenye uzinduzi wa skuli ya kule ya Konde. Kwa maana shughuli ile ilipambwa sana, na kwa kweli mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa mwitikio wao mkubwa sana na kushiriki katika matukio yote hayo kwa wingi kabisa.
Okay.
Tukianza kwenye uzinduzi wa skuli ile, ilikuwa tarehe 1, walijitokeza kwa wingi na mliona nyie mkutano ulikuwepo. Bahati nzuri Bahari FM Radio tulikuwa tuko live, wananchi wamepata kuhabarisha, na kama kawaida yetu tumekuwa tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais katika shughuli zake zote, redio yote hii pamoja na ukata na mambo mbalimbali, hatujawahi kumisi kwenda live kuwahabarisha umma, tukiwa kama ni jukumu letu, kama ni redio ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini saa 10 tukana dua pale katika msikiti mkuu wa pale Gombani, ambayo ilikuwa dua iliandaliwa na wazee pamoja na uongozi wa kisiwa cha Pemba kumwombea dua rais wetu, lakini kuiomba dua serikali ya awamu ya 8. Mgeni rasmi alikuwa mwenyewe Mheshimiwa Rais, na usiku wake sasa hiyo kulikuwa sasa na burudani. Wananchi wa kisiwa cha Pemba hususan mkoa wa Kusini walijumuika kwa wingi pale katika viwanja vya Tibirinzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa makamu wa pili, na yeye makamu wa pili alipata fursa ya kusema neno mbele ya umati mkubwa wa wananchi waliokuwa pale pamoja na viongozi.
Ndio.
Walikuwa kwa mawaziri, wajumbe wa kamati kuu, wakuu wa mikoa wote walikuwepo na viongozi mbalimbali na wananchi mbalimbali walikuja kumuunga mkono rais wao. Na ule ulikuwa unaitwa usiku wa maalum wa maendeleo wa Dr.
Wa
Mwinyi kutimiza miaka 4.
Hussein Mwinyi.
Kwa kweli ulifana sana, na hotuba ya Mheshimiwa makamu wa pili ililenga kwa hisia kabisa kuelezea mafanikio ndani ya miaka 4, na baadaye asubuhi yake tukamkia kwenye kilele Gombani, kila mtu aliona hali ilivyokuwa, na umeona sisemu imeendelea kupokea mioyo ya watu, na kwa sababu vijana wamekwenda siku ile, lakini hii kazi inafanywa na chama siku zote kule.
Kabisa. Kuteka mioyo ya watu. Ndio. Okay.
Tumekuwa siku zote sisi tuko Pemba. Tuko Pemba kwa maana ya kuwafahamisha wananchi, kuwafahamisha watu mbalimbali kwa ziara nyingi, kuanzia naibu katibu mkuu wa chama chetu, mimi mwenyewe mwenezi ndo nimehamia sana, makundi yote unayoona yale tulikutana nao mwanzo, vijana wamekuja wakachukua wakaleta pale.
Okay. Okay.
Kwa maana kazi ilifanyika na inaendelea kufanyika katika kutoa taaluma kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba. Na kwa kweli kwamba wako wengi, maana mimi ndo najua, wale ni robo tu, wako wengi wengi sana.
Okay.
Na hivi karibuni tayari nimeshampangia makamu wa pili wa rais atakuwa na ziara ya kichama kutembelea wilaya zote za Unguja.
Okay.
Alianza ile ziara ya kwenye majimbo, sasa hivi tunakwenda kwenye ziara ya kila wilaya. Tulikuwa tunapisha jambo hili kubwa lifanyike, na mimi nakuahidini na nawaambia kikubwa wananchi wa Pemba wamebadilika, na wamebadilika si kwa sababu ya ufundi wa mtu fulani, ni mwenyewe Dr.
Okay.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwanza kwa siasa zake, lakini pili kuweka usawa maendeleo ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Okay.
Kinachofanyika Unguja na Pemba kinafanyika. Kwa maana hiyo kazi kubwa sana ambayo Dr. Mwinyi anayoifanya ndio wananchi mmewapelekea kubadilika. Lakini pia mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni.
Kabisa.
Bahari FM Radio Programu zake zote za vipindi vya utekelezaji wa ilani, hii safari ya bahari na vipindi vingine vimesaidia sana kuwaelimisha wananchi wa Pemba. Katika FM radio inayosikilizwa zaidi Pemba ni Bahari FM.
Okay.
Kwa maana hiyo nyinyi mna mchango mkubwa, mimi najua mwenezi. Ushafahamu, mna mchango mkubwa, wananchi wanapata kuelewa, wananchi wanapata kusikia.
Okay.
Kwa maana hiyo Bahari FM radio imefanya kazi kubwa sana kutoa elimu nini serikali ya Mwanane inafanya, kwa sababu ndio radio FM inasikilizwa zaidi na kisiwani Pemba.
Kabisa. Kisiwani Pemba.
Kwa maana mna mchango mkubwa hii radio ambayo iko chini ya idara ya uenezi kuhakikisha kwamba day to day inafafanua, inatoa, na hata hivyo vipindi vyetu ambavyo tunavyovizungumza kila wiki vinasaidia sana wananchi kujua nini serikali yao kuliko zile propaganda ambazo tuko napewa. Na ndio maana ukaona kundi kubwa la wale waliotoka 1000 na, lakini nakwambieni kuna wanachama wengine. Mimi juzi tu siku ile ile siku ya pili tu nilikuwa kule Makangale, wanachama zaidi ya 250 wametoka mbele yangu na wanaendelea kutoka wengi, lakini kuna viongozi waandamizi kabisa.
Okay.
Hawa nimewaambia tulieni kwanza, maanake kuna wengine wawakilishi, wengine wabunge, nikaambia diwani, nikaambia subirini ili msije mkakosa haki zenu huko kwingine.
Okay. Madiwani.
Nataka kukwambieni kwamba kazi kubwa anayoifanya Rais Mwinyi ndiyo mnaona matokeo sasa hivi Pemba anabadilika. Zamani tulikuwa tunachukulia Pemba wapinzani. Hapana, binadamu anabadilika. Binadamu anataka uelewa. Sasa siwezi kusema wenzetu walikosea, walipita kabla yetu sisi, walikomata nafasi hii. Kila mtu ana ile modality system ya kufanya kazi. Mimi nimejikita zaidi kuwekeza kwenye kisiwa cha Pemba zaidi na malengo yangu na najua, kwa sababu wananchi kuna masuala wanataka wajibiwe, wajue.
Okay. Okay, yeah. Okay. Ndio. Sawa sawa.
Usimpotezee mtu tu ukasema sometime mtu anakuwa mpinzani kwa sababu hujui kalishwa sumu gani. Lakini leo mmewasikia jana wale wananchi wa Makangale, kila cha muhimu kipo. Zamani ilikuwa gorofa kama lile la G+3 utaliona Pemba wapi? Skuli ya orofa ilikuwa iko utaani tu kaskazini nzima ile. Skuli unaikuta Fidel Castro tena upande orofa kidogo tu. Leo Pemba kuna magorofa zaidi ya 28. Pale Konde tu tuna magorofa matatu makubwa Konde tu, ikiwemo na Dahalia. Sasa leo mwananchi unamuonesha kile pale, unafikiri huyo mwananchi leo anaona barabara zinajengwa kwa miaka mingi mmewasikia. Kwa maana hiyo mimi kama katibu mwenezi wa nchi hii ya Zanzibar namshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kile kitendo alichokifanya kuamua kubadilisha maisha ya Wazanzibari wote wa Unguja na Pemba, na unaona matokeo, tunapata positive result. Hata however wengine wanakuambia mnawaamini, ndio. Zamani mimi naijua Pemba, mimi nimeishi Pemba. Mtu kuvaa ile t-shirt tu ya CCM ilikuwa shida, seuze kutoka hadharani.
Changamoto, yeah.
Sasa sometimes mtu ukisema neno fikiria. Zamani ilikuwa ile mtu kuonekana tu umekamata tu t-shirt ama kanga ya CCM ilikuwa shida. Leo watu wanatembea kifua mbele. Leo unapachika posters, unapachika banners za rais zinakaa vichwani. Juzi idara yenu ilikuwa na operation Pemba kule, na ile hatuna mbadala kaskazini kote.
Okay. Okay.
Kila rais alipopita alikuwa anajiona na yako mpaka leo. Kwa maana hiyo watu wanaelimika, na kikubwa kazi kubwa na nzuri anaoifanya Rais Mwinyi ya kutukuka kwenye maendeleo, tena kwa muda mfupi. Na maana nakwambia, na mimi nasema hapa, nitawamaliza wote Pemba, kwa sababu maneno kuambia ninayo, na Dr.
Eh.
Mwinyi anavyofanya tunavyo. Hakuna mtu atakayebaki mwenye akili kabisa kabisa.
Kabisa.
Ndio maana nikaona ile Pemba bado tu, na kuna mambo mengine makubwa yanakuja, tutakuja kuzungumza wakati ukifika. Ndio maana ukaona hali ya Pemba imebadilika. Hey, tena imebadilika sana kabisa.
Okay.
Na Rais Mwinyi anapendwa sana na Wazanzibari wa kisiwa cha Pemba kwa sababu kazi kubwa anawafanyia ya kuwapelekea maendeleo, lakini hata kuwapa nafasi za uongozi kwenye serikali yao.
Okay.
Leo ndugu yako wewe ndo waziri, kazi anafanya vizuri, utaenda kumuunga mkono mtu usomjua?
Hapana.
Hicho kitu hakipo. Kwa maana Dr. Mwinyi amekuja na kitu tunaita political science. Kaja na sayansi ya siasa. Watu ukifanya vitu wenye kuonekana, hata kama atakutokea mtu kukuponda, Watu watamsikiliza tu, wakiondoka atamsema yule ana chuki na Muhsin tu, hampendi tu Muhsin, lakini kazi
Mm.
Aone anachokifanya.
anayoifanya Muhsin ni nzuri na watu wanaiona. Sasa binadamu ameumbwa kwenye mazingira hayo, lakini kwa kweli Pemba imeenda kubadilika. Lakini hapa pia nimpongeze sana na nimshukuru sana makamu wa pili, kwa kweli anamsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais.
Mm. Mm.
Amekuwa mfuatiliaji wa miradi yote hii, na hapa lazima niseme wazi, kwa sababu makamu wa pili wa rais ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, yeye ndio mfuatiliaji wa shughuli zote za serikali. Kwa maana ukiona vitu vinafanyika vinakamilika, ujue mchango wake. Nyinyi mmeshuhudia tu, juzi juzi alikuwa na ziara ya kiserikali kutembelea miradi yote ya serikali.
Ndio.
Sasa si kazi ndogo, na awamu hii ina miradi mingi mingi kweli kweli katika kila sekta, na hii lazima tumpe maua yake, tumtie moyo, tumtie nguvu, aendelee kumsaidia na kusimamia yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Comrade, kuna mengi ya kuzungumza, lakini tukiwa tumesalia pale pale kisiwani Pemba, na kikubwa zaidi kwa wale wanachama ambao tumeona pale Gombani wametoka kwenye vyama vya upinzani ikiwemo ACT Wazalendo na kwengine, lakini wakaja kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Mikakati ya chama kuhakikisha hawa wanachama wanapata zile kadi za wanachama ikoje?
Au utaratibu wetu kama kawaida kwamba mwanachama akishaingia kwenye chama kuna utaratibu wa kuwa registered ndani ya chama.
Mm. Okay. Mm.
Tuna mafunzo ambayo tunatoa, na bahati nzuri sasa hivi tunakwenda speed kwenye zoezi la kidijitali. Tumetoka katika analog kwa kadi zetu za kawaida, sasa hivi tunaelekea kwenye kadi zetu za kidijitali.
Kidigitali.
Kwa maana hiyo kila wale waliotoka kwenye maeneo yao tayari maelekezo tumetoa, na mimi idara yangu nimetoa maelekezo kwa wanaohusikana na madarasa yale ya itikadi. Baadaye watapatiwa utaratibu wa kuorodheshwa kwenye kupatiwa kadi zao zile za electronic, wala ina shida. Kwa maana hiyo wanachama hautolewi ofisi kuu la Dodoma, mwanachama anatolewa kwenye tawi husika.
Mm, okay.
Kwa maana wale wote wametoka katika matawi mbalimbali kisiwa cha Pemba. Kwa maana wote tumewaelekeza kwenye maeneo yao, na huko katibu wa tawi ataandaa utaratibu, atapeleka orodha mkoa ili waendelee kutengenezewa kwenye kile vitengo vyetu vya TEHAMA kupatiwa kadi zao za wanachama rasmi.
Mm. Na chengine comrade, umezungumza kuhusiana na kisiwani Pemba, ukasema unaipongeza Bahari FM Radio pamoja na vipindi vyake kuhakikisha wanatoa elimu kule kisiwani Pemba, lakini pia kumekuwa na changamoto, baadhi ya wasikilizaji wenyewe huko kwa kisiwani Pemba wanalalamika usikivu wa radio uko chini, inakuwaje na wanawaahidi nini?
Ndio mimi nawaahidi na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kama unavyojua information is power, na radio ni moja chombo cha kutoa habari, na kwa kweli sisi Umoja, redio yetu ni redio inasimamiwa na chama, ili wananchi waelewe na wasikie ilani imetekelezwa vipi kwa ufafanuzi.
Wanakusikia? Mm-hmm. Mm. Okay. Mm. Kabisa.
Mimi nawaahidi muda si mrefu redio yetu itasikika kwa masafa Pemba yote na maeneo yote ya pwani, na tutafika mpaka Dodoma.
Mm-hmm.
Si muda mrefu sana kwa dini.
Mm.
Kama mkuu wa idara hii nimepewa dhamana na kwenda mbio ndani ya system na nje ya system kutafuta watu ambao watakaotusaidia, na muda si mrefu mtaona.
Mm.
Kwa maana wavute subira, kwanza tutapeleka kwa hatua hii ya karibuni. Tayari nimeshafanya maamuzi, fundi wende tuangalie haraka haraka vile vitu vinavyohitajika. Baadaye tutakuja kufanya mabadiliko makubwa, na watarajie redio yetu itakuwa redio kubwa sana kabisa kuliko hapa ilipo. Tunapambana, lakini kupanga ni kuchagua.
Chagua. Mm.
Kwa maana wasiwe na wasiwasi kwamba najua Bahari inapendwa, na kwa kweli inapendwa kwa sababu ina watangazaji wazuri na weledi, wanachambua vitu kwa ufasaha na kwa elimu kubwa.
Mm.
Kwa maana ni hatua sasa wananchi wa kisiwa cha Pemba na wengine kwamba redio yao pendwa itaendelea kutoa elimu na kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 pamoja na serikali ya awamu ya 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. 29 msikilizaji, hiyo ndo dakika. Bila shaka moja kati ya taarifa njema kwa siku ya leo, basi hiyo ilikuwa ni kwa msikilizaji wa kisiwa cha Pemba, ambapo mara nyingi sana amekuwa wakinung'unika kuhusiana na hali hiyo, kwa sababu Bahari FM Radio kama ambavyo tunazungumza slogan yetu tunasema hii ni kwa ajili yako. Kwa sababu hii ni kwa ajili yako, basi hiyo ni taarifa njema.
Kabisa.
Mimi nataka tuzungumze comrade, bado tuko kule kule kisiwani Pemba.
Naam, tuhamie huko huko, ndio kwenye jambo letu.
Bado tuko kisiwani Pemba. Bado tupo kisiwani Pemba. Ziara ya kukabidhi vifaa ambayo umefanya katika jimbo la Konde. Mm-hmm.
Mimi nadhani kwamba wanaofuatilia mie mara nyingi nimekuwa Pemba, si Kojani, si Konde, si Mtambwe.
Yeah.
Wao wengi wengi umewaona wale, mimi nilishakutana nao.
Ndio.
Na bahati nzuri hii hapa Konde niliwahi kwenda, kuna hicho kwenye kijiji cha wanaita kijijini. Nilienda, kulikuwa na wanachama kama 500 wanataka kutoka. Nilikuwa kwenye ziara zangu za Pemba, nilikuwa sikupanga kwenda Kojani.
Mm.
Katibu wangu wa wilaya akanipiga, akaniambia bosi, uko Pemba, basi angalau zungumza na simu na wanachama wapya. Nikamwambia hapana, sizungumze na simu. Nikaambia wasaidizi wangu waiweke ratiba niongeze siku ya kukaa Pemba ili niende kaone.
Mm.
Na bahati nzuri nilienda, wakaeleza, wakatuambia. Basi na mimi kwa kuwa Dr. Mwinyi ametuwezesha vizuri kwa maneno na utekelezaji wa ilani, nikawaahidi kwamba hayo mambo walioyataka, kwanza ni eneo la kujenga maskani hiyo uliona, pili walihitaji vifaa vya michezo, na tatu walihitaji ukaribu wa viongozi, lakini pamoja na kiburudisho, kuwa na flat screen na nini.
Okay. Mm.
Bahati nzuri baada ya kutoka pale nikamtafuta waziri, nilipofika Unguja nikamwita Mheshimiwa Zawadi, kwa sababu mkumbuke jimbo lile tuna mwakilishi tu, hatuna mbunge.
Mm. Ah, okay.
Nikamwita ofisini tukakaa, nikamwambia bwana, kuna hili la tusichukue muda. Akaniambia sawa mwenezi, na mambo mengi lakini tutajitahidi. Nikamwambia mimi nitakusaidia. Sasa juzi kabla sijaenda Pemba wakanipigia simu, bosi vipi? Nikacheki na Mheshimiwa Zawadi akaniambia yale mambo mengine mimi nishakamilisha. Basi tukaenda pale, bahati nzuri sasa kufika pale tukakuta na wanachama wengine zaidi wametoka, kwa sababu kabla ile niliwahi kwenda kutekeleza ile ahadi ya vifaa vya michezo.
Mm. Okay.
Kama nakumbuka mliwahi hapa kuizungumza, nikaenda kabisa, ikabakia bado eneo pamoja na hicho kingamuzi.
Mm.
Jana tukawa sasa tuna ahadi na niliombwa lile tawi la Makangale, walikuwa hawana choo, choo chao kimebomoka na ukuta kule kujenga. Basi tukazungumza na mheshimiwa mwakilishi akatafuta vifaa na mimi nikatafuta baadhi ya vifaa, tukasema tukawakabidhi. Juzi tumewakabidhi na kwa kweli wamefurahi. Na hili lote ndani ya miezi mitatu tu,
Mm.
ndani ya miezi mitatu tumekabidhi. Sasa kwa kweli mimi nishukuru Mheshimiwa mwakilishi, tumekabidhi, na kwa taarifa yako ujenzi umeanza siku ile ile.
Mm.
Ujenzi umeanza siku ile ile, na mimi natarajia na nimewambia baada ya mwezi ukikamilika na wapelekea flat screen na wapelekea Azam na Kingamuzi, wapate kuona kutoka Kiswanduhi, wapate kuona utekelezaji wa ilani, wapate kuona mpira, dabi za Yanga na Simba na vipindi vingine vya kujielimisha. Na hiyo ndio CCM. Kwa maana hiyo ukizingatia pale unaona Dr.
Mm.
Mwinyi umeme ameshapeleka, maji amepeleka,
Mm.
kila kitu kipo. Na sisi tumeahidi Chama cha Mapinduzi, na ndo kazi yetu kuhakikisha tunawatatulia kero za wananchi, na tunaendelea. Na kesho kutwa na ziara nyingine Mtambwe, na kwenda Mtambwe
Sasa Mtambwe huko. Eh.
Shinani.
Shinani, tutafika mpaka Uondo wapi kote kule Nyali kote tutafika, na tutakuwa na ligi moja kubwa sana ya maendeleo ya Dr.
Nyali huko.
Mwinyi. Tayari nishazungumza na wasaidizi wangu wa mkoa, tutatoa vifaa vingi sana. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Kwa maana sisi hatutopacha pahala salama Pemba. Nawaambia kabisa hatutoacha pahala salama. Kazi yetu kuwapelekea wananchi maendeleo, na hiyo ndio jukumu letu tutalolifanya kwa kisiwa cha Pemba na Unguja.
Haya, bila shaka msikilizaji bado yuko nasi kupitia masafa haya 97.5, lakini 91.1 kule Pemba wanatupata vizuri na mubashara, na tunaangazia leo kwa undani zaidi, yani tumehamia kwa ujumla jumla Pemba
Mm. Mm.
Tumehamia Pemba bwana, tumehamisha
Pemba.
na makazi
makazi. Idara ya uenezi imehamia Pemba bwana.
Kwa sababu unajua Pemba sasa hivi tunasema kumenoga. Comrade, tuzungumze ukweli.
Kumenoga, na ndo hayo matokeo yake.
Tuzungumze ukweli. Yaani Pemba kumenoga. Kwa
kumeno.
Na ndo maana hata vijana walipokwenda wamepata urahisi tu, shafa wamekuta kila kitu.
lazima Mm.
Na hiyo nataka nikwambieni,
Mapokeo yako
Eh.
hatukuanza ile nini tu ile kijana na
Eh.
kijana na kijana
kijani.
Eh.
Kama mtakumbuka, yamle yamle
Ah, okay, ndio ya
yamle yamle
ilijazwa, tuliujaza kuliko vile.
mle.
kweli.
Wasiwasi wangu ama ninachokwenda kukiona, vijana wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaopatikana hapa Unguja Tunasema wakizubaa kidogo.
Aha.
Kweli.
Pemba.
Watahamishia kamba.
Lakini wewe angalia hata vijana wa hamasa wa Pemba, mnaona hatuna mbadala na makundi mengine.
Yeah.
Wamechangamka kweli.
Shughuli yote ya Mheshimiwa Rais Pemba inapata watu. Juzi Mheshimiwa Rais kaelekeza shughuli zake zote atakwenda mwenyewe Pemba.
Haya.
Uzinduzi wa bandari umeona
Unaona mambo hayo?
Mwenyewe.
walivyompokea. Siku ya wazee duniani
Pemba.
Kabisa.
umeona, siku ya mle ya mle, watu walisema tutajaza uwanja.
Pemba.
Kwa maana hiyo, na ndio maana Mheshimiwa Rais kwa siri yake, samahani hapa Mheshimiwa Rais namtolea siri yake.
Na.
Mimi ndo mwenezi wa nchi hii, ushafahamu, ndio sikio lake la mdomo wake.
Sawa sawa.
Kwa maana ndo maana kutokana na uaminifu na mapenzi ya wananchi wa Pemba, Mheshimiwa Rais kasema na mimi kanambia kwamba shughuli zake zote atakwenda mwenyewe Pemba, hamwakilishi mtu, kwa sababu imani kubwa na mapenzi ya rais alikuwa nao kwa wananchi wa Pemba, na wao mapenzi wanamuonesha katika kila shughuli ya rais.
Vizuri.
Rais ana sababu gani asiende mwenyewe?
Unajua jana nilikuwa natafakari sana Musnei, nikasema tunakoelekea hawa chipukizi
Abaki mtu ACT kule
Yaani inaenda kufunguliwa
kabisa.
kabisa.
kisiasa.
Ehe.
Na nilichokuwa nataka kukisema hapa, tunaiona Pemba moja kwa moja imeanza kufunguka kisiasa, kwa sababu hakuna asiyejua miaka ya nyuma kulikuwa na fukuto la chama kimoja tu
Kabisa kabisa. Wameacha kuwa mateka wa kuburuzwa na vyama upinzani, wanaangalia vitu sahihi kabisa.
na vyama kimoja. Sasa licha ya kufunguka sasa hivi kisiasa, lakini pia azma ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio.
Hussein Ali Mwinyi, tunajua kwamba Pemba anaenda kuifungua pia kiuchumi na imeanza kufunguka mbali ya kiuchumi, lakini tunaona kwa kiasi gani wananchi wameweza kuhamasika katika masuala haya ya kijamii, ya kiuchumi, lakini ya kisiasa pia, kwa sababu walikuwa tutasema kama walikuwa wakitawaliwa na zile akili ambazo zinajituma kwenye chama kimoja tu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi baada ya kuamka na kuelewa nini kinachofanyika na serikali ya awamu ya 8 hii imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba inawasogezea maendeleo kwa karibu zaidi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Matarajio nadhani ni yapi kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025?
Mimi nadhani matarajio wananchi wa Pemba wameshaamua. Wanasubiri wakati tu. Wananchi wa Pemba na wameamua kwa sababu, kwa mfano Muhsin, nikwambie, mkoa wa Kaskazini Pemba wanajengewa bandari kubwa mbili. Tunamaliza bandari ya Shumba mjini kesho kutwa ambayo iko 95% sasa hivi. Ikikamilika bandari ile, tunafunga bandari ya Wete, tunajenga bandari ya Wete, itakuwa multi-purpose port. Itakuwa bandari ya makontena, bandari ya majahazi na meli nyingine. Can you imagine uchumi wa Pemba unafunguka kasi gani? Ukiangalia Pemba iko karibu na Mombasa na Tanga. Itafunguka. Sisi hapa Unguja ni Dar es Salaam tu, sawa?
Yeah.
Na hiyo sisi tuliosoma uchumi, unaangalia Pemba inavyokwenda kubadilika kwa haraka. Sisi hapa sana Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Wao kule wanachukua Tanga, wanachukua Mombasa.
Mombasa.
Hilo la kwanza. Lakini watalii wingi wanaokuja Zanzibar wanaanzia Arusha, kwa maana mkoa wa Arusha kaskazini, wanakuja zao Zanzibar. Kwa maana hiyo kutoka Arusha mpaka Tanga ni rahisi, karibu kwa gari kuliko kufika Dar es Salaam. Kwa maana pale wanachukua speedboat wanakuja zao Pemba. Unaiona target za Dr. Mwinyi hizo. Na ndio maana Dr. Mwinyi kwa Pemba anaunda speedboat mbili kama zile, Tanga, Mombasa, Pemba, Unguja. Kwa maana hiyo tunatarajia kwa muda mfupi haya mambo yakikamilika, Pemba ndio kufunga. Na ndio maana si wajinga, Afrika Mashariki tunajenga hoteli ya nyota 7 pale Makangale Pemba. Kwa maana hiyo automatically hoteli ile itakuwa na watalii, kwa sababu Mombasa na watalii wengi, Tanga kutokea Arusha na watalii wengi, watakuwa na miminika Pemba. Na ndio maana rais aliposema tunaifungua Pemba amemaanisha. Na ndio maana niwahakikishie wananchi wa Pemba barabara zao zote. Leo ukienda kule Maziwa Ng'ombe unaona lami paka uchochoroni, paka inakera ile lami. Maana Dr. Mwinyi anafanya sifa kwenye maendeleo. Ukija zako airport tayari juzi niko pale Pemba nazungumza na wale wanaohusika na afisa mdhamini Ibrahim wa mawasiliano, tayari mobilization ya vifaa vya ujenzi wa barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani njia 4 tayari, na wanaojenga airport ya pale Pemba iko tayari. Can you imagine Pemba inakuwa aina gani? Leo Pemba ndege yote unaijua wewe ya kimataifa itatua. Lakini angalia barabara ya kutoka Wete, yani Chake Wete njia ya Kongo tunaita, wameshaanza meko kuitia lami, imeshafikia nusu. Kwa maana barabara ile ikishakamilika, angalia mawasiliano cha Pemba. Kwa nini wananchi wasimchague Dr. Mwinyi?
Elimu wanaiona. Leo nakwambia katika vituo vidogo vya afya, serikali ya awamu ya 8 imejenga vituo 174. Kati ya vituo 174, vituo 85 vimejengwa Pemba. Hutembei kilomita 5 unakuta kituo cha afya. Mbali hospitali ya kila wilaya. Mbali tumejenga nyumba 82. Unguja zijajengwa, ziko mkoani pale. Za kisasa kabisa. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Na ndo maana leo kesho kutwa anaanza barabara za ndani za Wete zile na Chake zenye kilomita 5.3. Hakuna uchochoro utakuwa hauna barabara kama unavyoona huko. Wai wananchi wasimchague. Leo na leo na gorofa kule ulikuwa anakaa chini. Leo mwanao anasoma kwenye digital. Anasoma kwenye mazingira, ana maabara, ana library, ana tehama room. Sasa haya mabadiliko ya Dr. Mwinyi aliyofanya ndio wananchi wa Pemba imewasukuma sofahamu kumuunga mkono. Na mara hii nasema tena hapa, CCM tunakwenda kushinda zaidi ya 90%. Sasa wao wasije wakasema nini, na uhalisia wameona ile ni Pemba, si Unguja ile, ile ni Pemba. Na mara hii huenda Dr. Mwinyi akapata kura nyingi Pemba kuliko Unguja. Sasa washindane tu, wana CCM na makada wa kisiwa cha Pemba na Unguja, wapi Dr.
Na Waunguja.
Mwinyi atapata? Na mimi kama mwenezi hapa lazima nitapiga chapua kukaa katikati hapa tuone wapi. Lakini nakwambia wananchi wa Pemba wameamua, tuatie moyo, wameamua. Na mmekwambieni hapa, zamani ilikuwa mtu kukamata kitu kidogo tu. Ofisa wangu Sulemani wa habari anajua. Juzi tumekwenda kule kijijini, tuliwahi kwenda, tulienda na vipeperusho vile hatuna mbadala. Mpaka leo wamevitunza anavyo. Nimekwenda mimi nilikuwa nachunguza, wanavyo. Tangu nilipokwenda mpaka leo wanavyo. Na wamekuja navyo. Maana yake ni nini? Wanamuunga mkono, watu wanavaa sare kama kawaida na unaona wanajitoa kabisa. Mnaona. Kwa maana hiyo wenzetu wajitayarishe kisaikolojia tu. Na hapa ndo makosa makubwa aliyofanya wenzetu, kwamba chama kile tangu kafu ilikuwa hakuna chama, kuna mtu. Watu walikuwa wanamfuata mtu. Maalim Seif, Mungu kamuhitaji mzee wetu, katangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsome makosa yake, amfutie makosa yake, ampe pepo yake, shafahamu.
Amina.
Lakini hawana mtu sasa mwenye ushawishi na mvuto kama Maalim Seif. Na ndio maana Dr. Mwinyi uwezo wake ulipokuwa mkubwa, nani yule ataweza kusimama na Rais Mwinyi bwana? Sasa ndio maana tukasema kwamba hatuna shida sisi na ushindi wa Dr. Mwinyi tena zaidi ya 90%.
Haya msikilizaji, bado tupo nawe, dakika ni ya 42 toka kutimu kwa saa 3 kamili za asubuhi. Unaweza saa 2 kamili za asubuhi unaweza kutuma maoni ya kwako kupitia 0773 93 29 39. Nipitie message mbili tatu. Anasema redio yetu ya Bahari oye, anasema na watangazaji redio ya Bahari oye kwa kazi kubwa mnayoifanya. Anasema Allah awalinde na mabaya. Anaitwa Baba Ali huyu kutoka maeneo ya Pemba kule. Baba Ali, asante sana Baba Ali. Aha, huyu anasema kuhusiana na burudani. Asante sana Fantastic, anasema kwa kumuuliza comrade kuhusiana na swala zima la radio bora. Leo tumesikia wenyewe, kwa maana kwamba tumekuwa tukituma sana maoni kwenye simu. Haya, asante sana, hongera. Haya Fanta, watu wa Tomondo tunajisikia wivu, sehemu zote zina maendeleo isipokuwa Tomondo.
Barabara ipo inakuja, wala sina wasiwasi. Barabara ipo, kesho kutwa tunaanza hiyo Tomondo shule chini.
Mama Tumo, ehe,
Wasiwe na wasiwasi, ipo kwenye mpango barabara yao.
Mama Faa huyo
Kupanga, kuchagua, kila siku anasema wafaa, asiwe na wasiwasi.
Mama Faa
Ila tu nawaambia tena vile vibanda vyao vilivyozidi wasianze tena
Wavitoe.
tayari.
wawe tayari. Wasiende tena kuita serikali nilipwe ni nini. Tunawapelekea barabara kesho kutwa itaanza kubomoa kuweka ile sawa, ile barabara itajengwa si muda mrefu itaanza, kwa sababu ilikuwa inakamilishwa hii ya kutoka sokoni mpaka kuunganisha Changu. Sasa hivi wataingia ile ya pale hapo, tunasubiri watoe mabati zaidi ya SSF ili tuende nayo.
Okay. Okay. Muzni, kama umepita hii changu, kama umeenda muda mrefu mpaka pale raundi, Kuna njia moja pale inaingia hivi, sijui inatokea kwa Mchina. Jamani Mungu wangu, kuna siku nilipotea.
Kule barabara yani ni mtelezo, mwendo wa mtelezo. Nilipita mie siku moja, mie mwenyewe nikachanganyikiwa, nikaambia tunarudi Amani ama tunarudi Kapunga?
Kutoka imeunganika moja kwa moja mpaka Tomondo tangu na huyo ndo Dr. Mwinyi, bado mtaona bado. Na ndo hapa niseme mimi nimshukuru makamu wa kwanza. Jana nilikuwa namsikia kule Mafia anazungumza kwamba alikuwa anaizungumzia Singapore ilipotoka kwenye Malaysia, wamepiga hatua kwa muda haraka.
Yeah, okay. Mm.
Na mimi nimpongeze sana swahiba wangu Shafa, mheshimiwa makamu wa kwanza, kwamba ndo hapa sasa, ndo maana Dr.
Mm. Mm.
Mwinyi amekuja na maono ya kujenga nchi. Sasa tushirikiane, mheshimiwa makamu wa kwanza, kuwaelimisha wananchi kwamba ukitaka kujenga nchi lazima kuna costi zinatugusa.
Mm.
Leo kama tunataka tuwe na miji mizuri kama Singapore ya China, walivunja. Sasa wao namuomba mheshimiwa makamu wa kwanza awe wa kwanza kutoka hadharani kuunga mkono jitihada za rais kwamba tunavunja nyumba za Kikwajuni, tunavunja nyumba za Kilimani, za Michenzani, tunajenga nyumba nyingine za kisasa.
Mm.
Tunakuja kujenga nyumba za Kwahani kuteremka ile vikokotoni ya zamani Kikwajuni, tuwe na mji uliopangika vizuri, tuwe na vigorofa, na vile vile tunajenga mji wa Chake ambao unaitwa Dr.
Mm.
Mwinyi Smart City, utakuwa na gorofa chungu mzima.
Okay.
Tunajenga Wete kama ilivyojengwa na serikali ya awamu ya kwanza. Tutakuwa na miradi ya ujenzi mkoani Chake na Wete, si muda mrefu.
Mm.
Kuna Wakorea tutawapa eneo, kuna Wachina tutawapa eneo, kuna Waturuki tutawapa wajenge hizo nyumba za maendeleo. Sasa hapa ndo pa kushikana, maendeleo hayana chama. Dr. Mwinyi huyu baada ya miaka 10 anaondoka, barabara itadumu, tunatumia sote, masoko tunatumia sote, na hizo nyumba watakokaa wananchi wetu. Mimi nimpongeze kwamba aliposema Malaysia ama Singapore walipoamua wameanza kama hivi, walikuwa na sera pamoja kama nchi, tukiacha itikadi zetu za siasa, lakini katika maendeleo kuijenga Zanzibar tunatakiwa sote tusimame kitu kimoja, maana Dr.
Mm. Mm.
Mwinyi akiondoka haondoki na kitu hata kimoja. Kama ataking'oa airport ataing'oa, ataondoka nayo.
Yeah.
Tuache siasa zile, tufocus kwenye maendeleo.
Sasa.
Rais anapofanya mambo ya kuwajengea wananchi shule, hospitali, barabara, nyumba bora, tunatakiwa sote tumuunge mkono, na hii ndo siasa ya kiungwana kabisa.
Okay. Kwa kumalizia comrade, muda wetu unakimbia, saa 3 kamili ni muda wa taarifa ya habari. Huna lipi la kumalizia?
Mimi la kumalizia kwamba tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ana nia njema na ana nia ya kuibadilisha nchi yetu hii, na kwa hakika kila mwananchi wa visiwa hivi penye mradi wa maendeleo utakapomgusa, aidha kuambua ondoka ama tafuta pengine, serikali itamlipa kwanza ili apishe ujenzi, na ikimalizika ujenzi huo, kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, kama chama ambacho ndicho kilichokabidhiwa ilani ya nchi, tutahakikisha wananchi wale wanaorudi kwenye maeneo yao baada ya ujenzi kukamilika, wanarudi kwenye maeneo yao na wanakabidhiwa maeneo yao kama zamani.
Mm. Mm.
Waache kuwapuuza watu wanataka kuwatia sumu.
Okay.
Leo miradi, nyumba nyingi hizi unazoziona zimepitwa na muda wake, zimeshavimba, zinavuja, zinadondoka. Ili kumwenzi baba wa taifa nchi hii. Maana kuna watu wanasema oh, ile ikoni ya mzee Karume. Sasa mzee Karume auwe watu majumba bovu, mzee Karume atabakia kama baba wa taifa hili na wala kumbukumbu yake haitopotea.
Mm.
Okay.
Zitajengwa nyumba mpya, lakini zitajulikana zile zile ikoni yake.
Icon yake.
Yeye ndo alioanzisha makazi mapya na bora kwa Zanzibar. Kwa maana tumuunge mkono Rais Mwinyi katika mipango yake kuibadilisha Zanzibar tena Unguja na Pemba, lakini pia tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya kwa Tanzania, na tudumishe amani, utulivu na umoja na upendo, tukiamini kwamba hatuna nchi nyingine isipokuwa hii, na sisi sote ni wamoja. Tunatofautiana kwenye itikadi tu za vyama vyetu, lakini sote Wazanzibari, sote wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!